Siku ya leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mpenzi wake na Gigy Money, anaitwa Huncho. Huyu jamaa ni Mnigeria na tunafahamu Gigy amekuwa akimshare sana kwenye peji yake. Kiufupi Gigy ndo kampa umaarufu. Huyu jamaa hakuwa maarufu kabisa. So Gigy kaweza kutumia fan base yake kama kumgawia hivi, kumpunguzia huyu jamaa ambaye anaitwa Huncho, na ni kama mpenzi wake. Na inaonekana Gigy amezama kweli kwa huyu jamaa, mapenzi wanayooneshana siwe mchezo. Sasa kwenye birthday yake Gigy ameweza kumwandikia ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini ujumbe ambao umeambatanishwa na picha pamoja na video moja ikionyesha wakiwa wanapigana MABUSU hadharani.
Mapenzi hayo bwana. Bwana Huncho sasa hivi TZ amekuwa na mashabiki pia, ameanza kupata mashabiki na watu wameweza kumuelewa. Na kiukweli tuseme Gigy ametulia sasa hivi. Yaani jamaa ameweza kuikamata akili ya Gigy, na kiukweli tunaona kabisa kwa jinsi gani wanavyopendana. Ukiangalia video mapenzi yako wazi kabisa, mahaba, na siku zote katika siku za kuzaliwa za wapenzi, aidha ni mwanamke au mwanaume, basi mmoja mmoja kati ya wale hutumia siku hiyo special kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mwenzake. Ndivyo ambavyo Gigy Money anafanya sasa hivi kwenye siku hii ya kuzaliwa ya mpenzi wake, basi kuandika ujumbe kama huo mrefu kabisa kuonyesha jinsi gani anampenda, lakini pia kuonyesha jamii kwamba ni kweli mapenzi yao ni ya dhati na Gigy ameingia miguu miwili. Na huyu jamaa sijui anatumia dawa gani rafiki yangu.
Mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu kuona Gigy ameweza kutulia kama hivi, anaonekana kabisa ana enjoy kila kona, kwenye mashow, kwenye manini, yuko na huyu jamaa. So unaweza kana pengine wanasema unaweza ukazunguka wewe, lakini mwisho wa siku utampata yule ambaye anakuwezea. So design kama Gigy kanasa hapa.
Na nategemea pengine jamaa lazima atampatia mtoto huyo. Siku si nyingi. Baada ya huyu kukua kidogo lazima tupate mbigo ki Nigeria.
By the way, Gigy mwenyewe anaonekana kabisa yuko radhi kulifanya hilo kwa sababu kwa mapenzi ambayo wanaoneshana huko social media tunachokiona inamaanisha kwamba tayari hawa wawili hawa wanapendana sana, na Gigy inaonekana kazama sana, umeona? Kwa sababu unakuta haipiti siku mbili Gigy atampost au atazungumza chochote kuhusiana na mpenzi wake. Of course ni kitu kizuri kama Gigy anaweza kutulia namna hii, kwa sababu unakumbuka watu wengi walikuwa wakimzungumzia Gigy hajatulia, Gigy ana mambo mengi na nini, hadumu na wanaume, leo anaruka na huyu kesho na yule, lakini kama ameweza kupata na ni kipindi cha miezi kadhaa tangia wako na huyu mpenzi mpya, hatujasikia tena masuala mengine ya kwamba wameachana ama Gigy yuko na mtu mwingine. So unaweza kaona ni mtu ambaye pengine anamfanya Gigy aendelee kuwa katika sehemu ile ambayo wengi wanamuona kama ni msafi, anakuwa clean.
Ya, ni kweli jamaa amepelekea Gigy kutulia sasa, zile skendo za hapa na pale zimetulia. So mimi ningezungumza kitu kimoja kwamba naombea basi mapenzi yao yazidi kuendelea. Yaani hii itasaidia kidogo Mama Maira kuwa katika mstari ambao wa kijani, yani kutulia hivyo yani.
Ili denda ama haya makisi unazungumziaje yaliyopostiwa social media?
Haya makisi ndio hivyo, mahaba ya njiwa haya. Njiwa wa Zanzibar.
Njiwa wa Zanzibar. Anyway, unatazamaje makisi ambayo yanaonekana hapo kwa sababu ni MABUSU kama yote unajua zile. Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.